Taarifa ambayo inasambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii ambayo inadaiwa imetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa nitakusomea kama ilivyo. Taarifa kwa umma: kujiuzuru kwa John Mnyika kutoka nafasi ya katibu mkuu wa chama. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kujulisha umma na wanachama wake kuwa ndugu John Mnyika aliyekuwa katibu mkuu wa chama amejiuzuru rasmi kutoka nafasi yake kuanzia leo tarehe 22 Agosti 2024. Ombi la kujiuzuru kwa ndugu John Mnyika linatokana na sababu zinazotajwa ambazo ni pamoja na wizi unaoendelea ndani ya chama, kukosa ushirikiano kutoka kwa viongozi wenzake, pamoja na kunyimwa nafasi ya kusikilizwa kuhusu mawazo muhimu anayotoa kwa maendeleo ya chama. Chama kimepokea na kukubali ombi lake la kujiuzuru na tunamheshimu kwa mchango wake mkubwa ambao ameutoa kwa chama katika kipindi chote cha utumishi wake. Tunapenda kumshukuru ndugu John Mnyika kwa utumishi wake wa muda mrefu na wa kujitolea kwa dhati akiwa katibu mkuu wa chama. Alichangia kwa kiasi kikubwa katika maendeleo ya chama na mchango wake hautasahaulika. Chama kinatambua changamoto zilizotajwa na ndugu John Mnyika na kuendelea kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha uadilifu na ushirikiano miongoni mwa viongozi na wanachama wote ili kuendeleza misingi imara ya demokrasia ndani ya chama. Tunawatakia wanachama na viongozi wetu wote ufanisi katika kipindi hiki cha mpito. Chama kinaendelea kufanya kazi kwa bidii na kusimamia malengo ya kuleta maendeleo na mabadiliko ya kweli kwa nchi yetu. Tunamtakia ndugu John Mnyika kila la heri katika shughuli zake zijazo na tunaendelea kushirikiana naye katika jitihada za kuendeleza demokrasia na haki nchini. Imesainiwa na ndugu John Mrema, mkurugenzi wa itifaki na mawasiliano na mambo ya nje. Sasa kwenye laini tumefanikiwa kumpata ndugu John Mnyika, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Huyu hapa ana haya ya kuzungumza.
Hello.
Mheshimiwa Mnyika, habari za asubuhi.
Salama, kwema?
Kwema, mimi naitwa Dan Kaboma.
Ndio Dani, habari ya Icon.
Salama, unaendeleaje?
Salama tu, niambie kaka.
Safi. Kuna taarifa nimeziona na nikasema nikupigie simu
Kwamba
umejiuzuru. Ni taarifa ambazo zinaenea kupitia kwenye mitandao ya kijamii.
Hazina ukweli hizo.
Ni taarifa za uongo.
Ya uongo tu.
Basi nikaa nimeziona hizo taarifa nikasema ngoja nipigie Mheshimiwa Mnyika ili niweze pia kufahamu hizo taarifa ni za kweli.
Hazina kweli. Takia kazi njema.
Haya, basi mimi nakushukuru sana.